So praise the Lord. Hope you're well. I'm well. I'm born again. Christ is the Lord in my heart. I'm very grateful to join tonight fellowship. My heart is expectant to receive from what God has in store for us. Mbarikiwe sana, even as we continue with the service.
Amen, amen. Pia ubarikiwe sana nyinyi wote for that great testimony. Naona kama everyone, Victoria, Miss V amejoin. Miss V, say hi to us as you pray for pastor.
Okay, thank you very much, Kevo. So praise God, everyone. Praise God once again. I'm hoping everyone is doing well and that you had a lovely day. I bless the Lord for this day. He has done me well. He has taken care of me. I take nothing for granted, and I'm so grateful. So nothing much. I'll just pray for the pastor. Let's bow our heads and pray. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this time. We worship your holy name. We exalt you, mighty man of war, for no other God is like you, King of all kings. We come unto you this time, Almighty King of glory, as we say thank you, Jehovah Master, for even letting us meet once again, Almighty King of glory, so that, Father Lord, we can be able to share your word, Almighty King of glory. It is our prayer, Lord, that you may give us a listening ear, Almighty Father, that we may be able to listen whatever you have for us, Almighty King of glory, for I know everything that comes to us, Almighty Father, it comes with a reason and a purpose, Almighty King of glory. May you help us, Lord, even as the pastor is feeding us, Almighty Father, we pray, Lord, that you may be able to use him as your vessel, like you have always done, Jehovah King of glory, in the mighty name of Jesus Christ. And Father, Lord, when we are done with the session, Almighty Father, we shall honor and exalt your holy name, Father. And it is the mighty name of Jesus that I do pray that shortly believing. Amen. Karibu Pasi.
Amen, amen. Kiongozi, thank you so much kwa hayo maombi. Naomba tu appreciate kiongozi kwa makofi, asante. Pia tunaweza appreciate kiongozi Kevin kwa kutuongoza vizuri. Mungu akubariki sana sana sana, asante, umetuelekeza vizuri. Na tujipigie wote makofi wenye tuko ndani na viongozi wote, naona kina Sam, kina Kareb, naona ZP, Victoria, thank you. Mungu awabariki sana, kina sijui Bonika Mako ndani, viongozi wetu wote twashukuru, na pia tunaweza shangilia Bwana Yesu kwa makofi kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine ya kupatana. Na sijui kama mtaniambia kama iko na echo. Unajua the other time nilisikia ni kama ilikuwa na echo. Najua ni vizuri tuna upande wako kama niko na echo, unaweza inamisha dole chini. For instance kama hivi, kama kuna echo unafanya hivyo, kama hakuna echo unaweka tu ile ya kawaida. Sasa kwa Selina ndiye nimeona niko na echo. Very good. Kwa hivyo mnanipata vizuri. Nashukuru. Najua saa zingine huwa inawekwa kwa mitandao na pia singetaka iwe na echo, ni ile niseme ni ka ofisi Mungu amenipatia kwa nyumba, sasa ndiyo ninatumia. So mkisikia iko na echo mnisamee na mniambie ili isiwe na echo sana, kwa sababu tungetaka kuelewa kile tunafunza. Jambo la kwanza ni kushukuru Mungu kwa kibali na neema ambayo ametupa kama kanisa na vijana kuweza pia kupatana tena katika jioni ya leo. Ninashukuru kuwaona wote, ni furaha yangu kuwaona tukiwa pamoja kwa hii mitandao tunapoeneza kazi ya Bwana, tunapojifunza neno la Bwana, kwa sababu hiyo ndio ilifanya mitume wa kanisa la mitume liendelee kuongezeka. I love that verse ambayo iko katika Acts chapter 2 verse 42, ambayo maandiko inasema they devoted themselves in the apostles' teachings. Kwa hivyo ilikuwa ni mafundisho. Apostles' teaching ni ile tu ambayo walipokea. For instance, Paul anasema katika 1 Corinthians chapter 5, chapter 15 verse from verse 1, anaelezea kwamba what he received from the Lord, that is what he now give or he teach others. Kwa hivyo ni mafundisho ya apostles ilikuwa ni vile Bwana Yesu alivyopenda. So walidumu katika hiyo mafundisho, naye Bwana akawaongeza ina namba. Nasikia kama mi niko na echo kidogo, acha nibadilishe kiti dakika moja. Ah, thank you. Wacha nisikie kama pande hii niko sawa. Wacha nisikie na mkisikia niko sawa tu. So karibu, unanipata sasa? Mimi nasikia niko kama niko nasikia kama niko na echo but ni sawa. Wacha nijaribu, nimegeuza kiti. Asante. So nilikuwa nasema katika First Corinthians chapter number 15 from verse 1, Paul anaelezea vile alivyo, kile alipokea ndicho alikuwa anapeana. Kwa hivyo mafundisho ya mitume ya alikuwa anasema ya kwamba for what I receive I pass on to you as of first importance. So kile alichokuwa alipokea, nimesoma tu verse 3 ya chapter 1 Corinthians chapter 15, lakini ukiangalia verse 1 inasema, now brothers I want to remind you of the gospel I preached to you, which you received and on which you have taken your stand. By this gospel you are saved, if you hold firmly to the word I preached to you. Otherwise you have believed in vain. So Paul alikuwa anafundisha na anahubiri injili ambayo ni ya Kristo, ufunuo wa Kristo. Niliwaambia Paul hakuketi chini kufunzwa, kuhubiriwa, alipata ufunuo wa Kristo. Na so tunapo na sisi dumu katika mafundisho ya neno la Bwana, kuna mambo mengi tunagawa kwa sababu tunaelimishana, so mtu hawezi akapotea kwa sababu ameelimishwa. Na Mungu huwa anafurahia mafundisho kwa sababu Bwana Yesu kile alifanya sana ni kufundisha. Bwana Yesu hakuhubiri, ni kufundisha. Alifundisha na ndio wanafunzi wake walitake hiyo njia tu ya kufunza. Na so tunapoketi pamoja kufunza na kufundishwa huwa inatupatia undani wa kuelewa neno la Bwana. So karibuni sana. Leo niko na I'm eager to start chapter 5 of the Romans. Na nitaelezea tu kidogo kwa sababu saa zingine nawachianga mambo mengine mnamalizia. For instance, chapter 4 tuliona ya kwamba mfano wa Abrahamu, venye ambavyo Waisraeli, Wayahudi walikuwa wanaambiwa, Warumi walikuwa wanaambiwa ya kwamba Abraham alihesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo. Na kile tu ninaweza elezea from verse 18 ya chapter 4 to verse number 25 tulishawahi soma. Ninaweza tu i climax kwa kusema ya kwamba Paul alikuwa anataka wajue, alitaka wajue ya kwamba all are sinners. Hiyo ndio ninaweza ielezea tu hivyo. Paul alitaka watu wajue ya kwamba wote wamefanya dhambi na njia ya wokovu ni kupitia imani ndani ya Kristo. Na ndio sasa alikuwa anapeana mfano wa Abraham. Na lakini kuna kitu nilitaka tu tuguzie, niseme ya kwamba kupitia imani kumwamini Kristo, mtumishi wa Mungu akapata kuhesabiwa haki. Na huyu ambaye anaitwa Abraham akahesabiwa haki. Na nasi niliwaambia kwamba nasi pia kwa sababu tulihesabika kati ya wale ambao wamefanya dhambi, tunahesabiwa haki pia kwa kuamini, kama vile baba wetu Ibrahimu alivyoamini akahesabiwa haki kwa njia ya imani. So na ndio nilikuwa nataka tu tuangalie tu verse number 22, verse 22. Na wakati ambapo unaamini, imani si mambo ambayo tunaona. Imani inasemanga macho ya imani ni kuona kitu ambacho hakiko, haukioni. Na ndio unaona tunaambiwa from verse 18, against all hope, Abraham in hope believed, and so become the father of many nations. Ukiangalia katika Hebrews chapter 11 inatuambia what is faith. Na hapo ndio tunajua huyu mtu alikuwa na neema ya kuamini. Imani anasema ya kwamba now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. So ukikuja katika Abraham, kile alikuwa nacho ni imani. Na ndio tunasikia katika verse 18, against all hope, Abraham in hope. So in hope ni kusema alikuwa na imani, believed and so become. Vile ambavyo alivyoamini, he became. Kwa sababu gani? Sisi ni wale ambao hatutembei kwa kuona, sisi ni wale ambao tunatembea kwa imani. Kwa hivyo yeye akiwa baba wa imani aliweza kutumaini na akaamini na akafanyika. So kuna mambo mawili hapa, he hoped and believed. Hope, believed and became. So aliamini mambo ambayo hayako. Kwa nini tunasema ni imani na tunaposema hayakuwa? Kwa sababu ukiangalia verse number 17, verse number 17, maandiko inasema, as it is written, I have made you father of many nations. He is our father in the sight of God, in whom he believed. The God who gives life to the dead and calls things that are not as though they were. So when Abraham believed bila ya kuona, aliweza kuwa na that character ya Mungu. We know we are created in the image of God and likeness. Sasa ameanza kushika ama kupata ile tabia ya Mungu ya kuamini mambo hayako. Naye Mungu anaita mambo ambayo hayako kana kwamba yako. Na ndio tunaona katika Genesis alitumia hiyo neno kutamka inafanyika. Haikuwa ionekana, but anatamka inatendeka. Na ni Mungu ambaye anaita mambo ama anapeana uhai kwa mahali ambapo kuna kifo. So huyu ndiye Mungu. Na ndio sasa tunaona huyu mtumishi alipowajua ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anapeana uhai kwa watu ambao wamekufa. Ni Mungu anayeita mambo ambayo hayako kana kwamba yako. Na ukiangalia katika Isaya, tunakubaliana na neno la Isaya katika 43 verse 10, anasema ya kwamba anatangaza mwisho wa jambo akiwa katika mwanzo. Na nikawaambia kwa nini anaita mwisho wa mambo, anatangaza mwisho wa mambo akiwa kwenye mwanzo. Nikawaambia kwamba, sijui kama ni hiyo fellowship ingine nilikuwa naongea, nikawaambia kwamba because yeye Mungu ni mwanzo na mwisho, Alpha Omega, si Alpha and Omega, Alpha Omega. Kwa nini Alpha Omega? Ni kwa sababu yeye ndiye mwanzo na ndani yake ni kuna mwisho. So hakuna kitu kingine. Yeye ndiye, yani ni kama sako. Sako huwezi ukasema hapa ndiyo mwanzo na hapa ndiyo mwisho. Sako kwa sababu ndani yake ni mwanzo na mwisho. So mahali unaweza sema ni mwanzo ni mwisho. That is how our God is, because ako kila mahali, amejaa katika eternity. Ako na sisi lakini ameishi katika eternity. So ni Mungu. So hakuna mwisho. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Ameshika mwanzo na mwisho pamoja. Mahali mwanzo iko, mwisho ndio hapo iko na iko mikononi mwake. So ni Mungu. Na ndio tunaona ya kwamba kwa sababu ya huyu mtumishi Bless you.
Thank you everyone and good night.